Hakuna mtu aliyedhurika na moto huo ulioanza kuwaka majira saa 1 usiku, japo umesababisha hasara katika kasino hiyo kwa kuteketeza vitu vyote vilivyokuwa ndani. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilifika kwa wakati na kuanza kuuzima moto huo ili usiendelee kuleta madhara mengine, kufuatia hoteli hiyo kuwa katikati ya jiji la Mwanza na kuzungukwa na majengo mengine. Adabu Malima ni mkuu wa mkoa huo, naye amefika katika eneo la tukio.
Wakati moto unaanza na mimi nilikuwa maeneo ya hapa karibu, kwa hiyo nilikuwa natoka ofisini narudi nyumbani. Nimekimbilia hapa, nimekuta moto uko kwenye hatua ya awali ya moshi tu. Lakini kama unavyojua moto haukawii muda mwingi kutoka kwenye moshi kuwa kwenye moto wenyewe wenye nguvu namna hii. Kwa hiyo mpaka tulipofika hatua ile, nadhani jambo kubwa tunalotaka kufanya kwanza ni kuwashukuru sana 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 Jeshi la Zimamoto, Jeshi la Uokoaji na Zimamoto na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama vilivyoungana na hawa mabwana kuzuia hii hali.
Kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kamila Labani amesema wamefanikiwa kuudhibiti moto huo kwa asilimia kubwa usisambae katika hoteli hiyo, huku wakiendelea na uchunguzi wa chanzo cha moto huo.
Kama mnavyoona hoteli iliyoko nyuma yetu hapa imebaki. Hii ni kwa sababu tulijaribu kuudhibiti kwa kasi na kwa nguvu kubwa sana kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na hatimaye zoezi hili limekamilika. Kwa hiyo tunaomba wamiliki wote wa majengo waendelee kuwa makini na kuhakikisha mifumo yao inafanya kazi ya zimamoto. Na sisi wenyewe tena kwa masomo haya kama ilivyo kawaida yetu tutaendelea kupita kila jengo, hasa majengo ambayo yanahusisha umma wa watu, kwa sababu maisha ya watu ni ya muhimu zaidi. Uchumi unasimama sasa hapa, hata kama watalipwa na bima bado hawalipwi leo. Kwa hivyo tunawasisitiza sana, mifumo hii ni ya lazima na ni ya muhimu. Uhai wa Mtanzania ni wa lazima, na sisi tunapenda kila Mtanzania aendelee kuwa hai.
Kwamba tahadhari ni bora kuliko ajali. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi kuwaomba tuendelee kusikiliza pia elimu ambayo tumekuwa tukitoa mara kwa mara, kuchukua tahadhari kwenye hoteli zetu, kwenye nyumba zetu, kwenye shule zetu, kwenye masoko yetu, ili majanga ya moto yasiweze kutupata, na atakapokuwa yanatupata kama ambavyo amefanya taasisi hii kutoa taarifa mara moja katika vyombo vyetu, na sisi tuko tayari masaa yote, tutakimbia, tutakuja kushirikiana nao ili kuhakikisha moto hauleti madhara.
Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.